Kazi yake hii ya kuuza viatu ni kazi ambayo ameichangamkia kwa muda wa miaka 3 sasa.
Kwa majina naitwa Christine Mbinya. Nafanyanga kazi ya kuuza viatu.
Wanasema kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Na kwa kuwa anafahamu haya, hakika sharti ajikaze ili watoto wake wasije wakalia tumbo la njaa wakiwa na mama.
Biashara si lazima utafute pesa mingi, hata pesa kidogo unaweza anzia nayo. Nilidecide kuuza viatu nisikae kwa nyumba bure.
Unaweza kusema ni kichakani ndio, lakini hapa ndipo pahala pake pa kazi kila siku. Ila nilipotaka kujua aswa wateja wake hutoka wapi, hakusita.
Customer wangu ni wapita njia.
Changamoto ni nyingi, ila amepiga moyo konde kuhakikisha kuwa hajafa moyo na watoto wake hawajakosa cha kutia mdomoni, hii ikiwa ndiyo kazi huwalisha na hata kuwalipia karo.
Si mbaya, inanisaidianga, napatanga tu pesa kidogo kidogo.
Matumaini ya mama huyu ni kuwa siku moja viatu hivi vitamsaidia na kubadilisha maisha yake licha ya changamoto za kiuchumi, ikiwa ni bayana kuwa amegaagaa na upwa na bila shaka hataula wali mkavu.
Matarajio yangu ni nikipata duka naweza furahia.
Kishirio tosha cha juhudi zinazofanywa na wengi wa Wakenya wakilenga kuboresha kesho ya mjungu. Joy Nzula, Undugu TV.